Helikopta iliyombeba Rais wa Iran Ibrahim Raisi imepata ajali wakati akitembelea eneo la kaskazini na hali yake kwa sasa haijulikani, shirika la habari la serikali ya Iran IRNA limeripoti Jumapili. Helikopta hiyo ambayo pia ilikuwa na waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian ilianguka katika mkoa uliopo katika nchi ya Azerbaijan Mashariki na vikosi vya dharura mpaka sasa vimeshindwa kuifikia kutokana na hali ya ukungu mzito, IRNA imeripoti. Haijulikani hali halisi ya helikopta ya rais kwa sasa. Tangu kuanza kuripotiwa kwa tukio hili kuhusu helikopta ya rais, vikosi vya msaada vya Hilali Nyekundu na vikosi vya ziada vya kijeshi na polisi vimeanza juhudi kubwa za kuipata helikopta hii, shirika la habari la serikali la Tasnim limeripoti. Helikopta hiyo ilikuwa sehemu ya msafara wa helikopta tatu. Helikopta mbili kati ya hizo zilikuwa na mawaziri na maafisa ambao walifika salama katika eneo walokusudia, kwa mujibu wa shirika la Tasnim. Raisi alikuwa akitembelea mpaka wa Iran na Azerbaijan ambako alifungua mabwawa ya Kiz Kalas na Khoda Afarin pamoja na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev. Waziri wa mambo ya ndani wa Iran Ahmad Vahidi amesema vikosi mbalimbali vya uokoaji bado vinatafuta helikopta hiyo. Akizungumza na televisheni ya serikali ya Iran, Vahidi amesema itachukua muda kufika eneo la ajali kutokana na hali mbaya ya hewa na ukungu katika eneo hilo. Mambo yapo chini ya udhibiti na timu za uokoaji zinafanya kazi yao. Tunatumai itakamilika haraka iwezekanavyo. Kwa upande wake, waziri wa afya wa Iran Bahram Einollahi amesema hapa namnukuu, tumeanzisha vituo vya matibabu sababu tuko katika eneo hilo na vikosi vyote vya uokoaji vinajishughulisha na utafutaji. Ameongeza, tumetuma vifaa vyote vya matibabu ikiwa ni pamoja na dawa za dharura, upasuaji na ambulance. Jeshi la Iran limekuwa katika eneo la ajali tangu liliporipotiwa kwanza. Mkuu wa majeshi ya Iran Mohamed Bagheri amesema vifaa vyote na uwezo wa jeshi na amri ya polisi vinatumika kutoa msaada na kutafuta helikopta ya rais na wenzake. Bagheri amesema vikosi vya jeshi pia vinachunguza chanzo cha ajali hiyo. Shirika la habari la Fars limewataka wa Iran kumwombea rais huyo. Pia picha zimeonekana kwenye televisheni ya serikali zikionyesha waumini wakimwombea afya rais huyo katika mji wa Mashhad. Hali ya wale waliokuwa ndani ya helikopta hiyo bado haijulikani kwa sasa, na ripoti zinaonyesha kuwa bado hawajapata mawasiliano yoyote. Rais alichaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo katika jaribio lake la pili mwaka 2021. Anaonekana kama mwenye msimamo mkali na anachukuliwa kama mrithi wa siku za usoni wa Ayatollah Khamenei kama kiongozi mkuu wa nchi hiyo.
Get in the know, come on and get